Na vyombo vingine vya habari katika mitandao. Kwanza ni wasalimu habari ya leo kwa mwezi wa 10, habari ya mihangaiko ya kutwa kucha kutafuta riziki kwa ajili ya watoto wa familia. Ninaamini uko salama na una afya tele, na wale ambao afya ni mgogoro, basi tunawaombea Mungu awasaidie kupitia njia halali za tiba, kwa maana ya hospitali na kadhalika na kadhalika. Mungu awajalie kuwa na afya njema ili warudi kushirikiana na jamii inayowahusu katika maisha ya kila siku. Mungu awaponye, Mungu awafanyie miujiza ya kuwa wazima, sababu bado jamii, familia inakuhitaji. Na huu ni mwezi wa 10, na wiki ijayo tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa siku ya Jumatano, kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuchagua wabunge, madiwani, pamoja kule Zanzibar wawakilishi, kadhalika rais wa Zanzibar na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo wakati wa uchaguzi mwezi kama huu, kama taifa, ni wakati muhimu sana, sababu tunakuwa tunabadilisha uongozi. Napiga kura sio tu kumchagua rais wa nchi, pia kumchagua chief commander. Maana atakaye kuwa rais wa nchi pia atakuwa chief commander mkuu wa jeshi letu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo si jambo dogo, jambo kubwa na muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu kwa miaka 5. Sipo hapa kuchanganya dini na siasa, lakini niko hapa kuhimiza jambo moja ambalo kwangu na kwetu sote Tanzania ni muhimu sana. Tukumbushane, tuelimishane, tupeane hamasa. Kwanza nipende kuwashukuru viongozi wote wa dini ambao mpaka sasa tunakaribia mwisho wa kampeni hizi hawajajihusisha na mambo ya uchaguzi. Wao wamesimama upande wa amani, undugu na umoja wa nchi. Maana nani anafaa kuwa rais? Hilo jibu analo mpiga kura na Mungu. Basi uamuzi nani anafaa kuwa rais wa nchi, wapiga kura na Mungu ndio anajua, sababu kwenye nyumba yetu ya ibada, kwenye makanisa yetu haya kuna watu mchanganyiko, kuna watu wa vyama mbalimbali. Kwa si busara sana, sio tu sio busara sana, sio busara kabisa kuonyesha wewe kama baba wa kiroho unakuwa upande wa chama fulani au fulani. Hata kama ndivyo hivyo, basi chaguo lako hilo liwe siri yako ya moyoni. Usiseme, sababu naye ni binadamu, hata askofu, mchungaji, nani, naye ana mtu wake, ana chama chake, akiwa chama hiki kikipa ridhaa kutuongoza kinaweza kisha tunakoenda na kinaweza kudumisha amani, utulivu, mshikamano na undugu wa Tanzania. Kwa hiyo imebaki moyoni. Kwa maana Biblia imeandika kutunza siri pia ni utukufu wa Mungu. Kutunza siri ni utukufu wa Mungu, anasema Sulemani. Katika kitabu cha Mithali, Sulemani anasema kutunza siri ni utukufu wa Mungu. Na kila neno la kushindaniwa usitoke haraka kulishindania, anasema Sulemani. Usitoe maamuzi haraka kwa jambo linashindaniwa.
Maana ukifanya hivyo usitayarika na aibu itakuwa sehemu ya maisha yako. Kwa jambo nani walipe muda wakati kuliwaza kabla kuitolea maamuzi. Sasa ningetaka kwa wale ambao hawajafahamu bado umuhimu wa amani, kwa pamoja sote kabisa tusome kitabu cha Samueli, kwa maana amani hii ambayo nchi yetu inayo, amani huwa haishuki kutoka mbinguni kama mana. Amani haishuki kutoka mbinguni kama mana. Naposema tuombee nchi ya amani, tuna maana Mungu aingilie kati, aingie ndani ya mioyo yetu, atupe uwezo wa kufahamu umuhimu wa amani, atupe hekima ya kuifinyanga amani katika taifa letu, kadhalika na kadhalika. Kwa binadamu mwenyewe anashiriki. Ndio maana katika maandiko imeandikwa, ombeni Baba yetu aliye mbinguni, ufalme wako na uje. Anasema nchi nimewapa nyinyi, lakini Mungu yuko kwangu. Kuna mambo ambayo lazima binadamu wajibike ili Mungu aruhusu utekelezaji. Maana maandalio ni ya mwanadamu, lakini jawabu ni la Mungu. Ndio maana tunasema huwezi kumwambia Mungu nibariki, nipe utajiri, nipe fedha, wakati huna shamba la kulima. Maana imeandikwa, nitabariki kazi ya mikono yako, nitabariki mashamba yenu. Ili ubarikiwe lazima uwe na shamba, uwe una kitu unafanya. Kwa unapoishia wewe ndio Mungu anaanza. Lazima uwe na kazi unafanya, ili kazi ndio Mungu ataitumia kuinua fedha, uchumi, kuwa na mali zisizohamishika, ya nyumba na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huwezi ukasema Mungu nibariki nipate fedha nipate hivi, umekaa tu nyumbani. Hapana, unachukua hatua, maana mwenye haki anaishi kwa imani, na imani pasina matendo inakuwa imekufa. Imani lazima iambatane na kutenda na kutenda. Sababu mbingu ni zake yeye, nchi ni ya kwetu, na jawabu, maandalio ya kila kitu ni ya mwanadamu, lakini majawabu ya hayo maandalio yetu ni ya Mungu mmoja tu. Halikadhalika, huwezi ukasema Mungu nataka amani wakati vitendo vyako vinaashiria vurugu. Wakati mwingine huwa nawashangaza viongozi wa dini wenzangu, wanasimama katika mimbari kama hivi, anahubiri kabisa, anahutubia mafarakano, msiwafuate watu wa dini fulani, wale ni manabii wa uongo, na wale wote ni Wasukuma, ni wachawi, lakini tofauti yao, huyu anasali dhehebu hili, huyu anasali dhehebu hili, huyu anasali dhehebu hili ambaye muasisi wake ni Mbena wa Njombe, huyu anasali dhehebu hili, muasisi wake ni Mfaransa wa Paris. Basi anasema kwa sababu hili limeasisiwa na Mbena wa Njombe ndio nabii wa uongo, sababu hili limetoka Ufaransa, hili ndio la Mungu. Ni ile zana ya pumbavu ya kitumwa ambayo shetani alitushirikisha, wakoloni walitushikisha na wakatuachia, na inatisha sana kwamba zana hiyo mpaka leo bado watu wanaiishi, kwamba shetani alikuwa Mwafrika. Wakoloni walifanya juu chini sana, wakatuhubiria kwenye makanisa haya, shetani alikuwa Mwafrika, lakini malaika ni wazungu. Kwa hiyo Mwafrika anawakilisha shetani. Kwa kama kanisa limeanzishwa na Mbena wa Njombe, la nabii wa uongo. Kama kanisa limeanzishwa na Mfaransa wa Paris, hilo linashuka toka mbinguni. Kwa wanahubiri vile haya makanisa ambayo ni ya Wabena, watumishoka kutoka Ubena kule, hiyo wametoka tu Timakete, haya ni manabii wa uongo. Baadaye anafunga ibada, anasema tuombee amani. Sasa huko kujidanganya, tayari watu wameshawagawa kwa misingi ya madhehebu yao, afu unaombea nchi ya amani. Sasa wanasema hiyo nafikiri nchi ni kanisa lake pale pale ndio nchi.
Kwamba sio kwamba chama ni kanisa lake ndio nchi. Kwa lazima tutende matendo, tunene maneno yanayotuelekeza kwenye umoja, kwenye undugu, kwenye amani. Baada ya hapo ndio tuombe nchi amani. Huwezi kuhubiri fitina, chuki, uasi, mafarakano, afu ukasimama ukawaomba viongozi wa dini waombee umoja, au viongozi wa dini waombee umoja, lakini wakati kabisa toka moyoni mwako mtu ambaye sio chama chako unamchukia kana kwamba si Mtanzania. Unaombea amani, wakati ambapo mtu ambaye sio kabila lako unambagua kama chuma cha baskeli na cha ganzi. Hutaki kusikia kabisa kwenye karibu na wewe anakaa mtu wa dini nyingine, dhehebu lingine, chama kingine. Si vema hata kidogo, si vema hata kidogo. Haijao kuwa vema na itakuwa vema popote ambapo watu walibaguana wakapuuzana, watu wa nchi moja ile ile, kabila lile lile, taifa hilo hilo, mataifa hayo leo, nasikitika kusema watu wake wamekuwa ni kama kondoo wasio na mchungaji. Hakuna wakati wote zana ya ubaguzi imewahi kufanikiwa. Hakuna wakati wowote zana ya chuki, fitna, husda imefanikiwa. Haijawahi kutokea. Hata kama haitakutafuna wewe, haitakumaliza wewe na watu wa kizazi hiki, lakini fahamu matendo mazuri ni mbegu. Hata kama hatuwezi kuvuna leo, tutavuna kesho. Hali kadhalika hulka mbaya, kalba mbaya, ikiwemo ubaguzi, fitina, chuki ni mbegu. Hata kama mtavuna leo, vizazi vijavyo mtakao wazaa baadaye watavuna, watavuna. Bwana Mungu haziakiwi, mpandacho ndicho mtakachovuna. Taifa hili, amani ambayo leo mnaifurahia leo haijatengenezwa jana. Amani hii ni matokeo ya maisha ya baba zetu walioishi miaka 40 iliyopita, miaka 50 iliyopita. Sisi tunavuna, lakini haya ni mapando ambayo baba zetu walipanda miaka 50 iliyopita, na sisi yatupasa tuitazame Tanzania nyingine ya miaka 60 ijayo. Tuanze kupanda mbegu njema leo, mbegu ya amani, mbegu ya upendo, mbegu ya watu kushirikiana bila kujali dini zao, makabila yao, vyama vyao. Mkianza leo kupanda mbegu fitina, watu wakaanza kutazamana kwa minajili ya dini na madhehebu kama kabila na ukanda, leo hamtaona matokeo, mtaona kidogo sana lakini baadaye, kwa mfano kuna TV moja hapa nashangaa kabisa, baadhi la habari wanasema bodi ya filamu. Kuna filamu zinaonyeshwa na TV moja zinachochea uhasama kati ya Wakristo na Waislamu kabisa, kwa mbali sana. Wanapanda mbegu kwa mbali sana. Utake kuwa na akili sana ujue tamthilia hizi zinachochea ubaguzi fulani wa kidini. Huko kwao Waturuki hawapatani kule, hawaishi vizuri kwa taifa mengine huko. Wanachukiana kwa kweli Waislamu na Wakristo huko. Sasa kuna TV moja hapa inaleta hizo tamthilia hapa kwa mbali sana, zinaonyesha kabisa wazi Mkristo na Muislamu si ndugu, ni watu wa kuchinjana kama ng'ombe tu. Inaonyeshwa na bodi ya filamu ipo. Hii ni mbegu inapandwa taratibu tu, taratibu kabisa. Mahali wanaonyesha sijui misikiti inachoma moto, huko wanaimba haleluya. Mahali wanaonyesha sijui makanisa yanachoma moto, misalaba inachoma moto, huko wanasema takbir. Ni filamu zipo leo, mwaka huu mwezi huu wa 10 zipo zinaonyeshwa, zina miaka tu, zina kwa taratibu sana zinamuuniwa ushirikiano mwema walionao kati ya Wakristo na Waislamu. Mataifa mengine kubaguana Waislamu na Wakristo ni jadi yao, lakini si Tanzania. Sasa kuna watu wengine sababu ya fedha zao, unajua mwenye fedha, maana wanasema hekima maskini kaa mimi haisikilizwi. Biblia inasema kwamba wakati wote hekima maskini haisikilizwi. Kwa sababu wana fedha, wanaleta tamthilia za kishenzi, basi zinaonyeshwa tu, lakini hatuoni kwamba hizi tamthilia hizi zinapanda mbegu mbaya sana kati ya Wakristo na Waislamu kwa mbali sana. Wakati wowote funza kule kwetu Iringa tunafunza, kuna mdu mmoja funza huwa anakula mpaka ukimchekea unakuwa mlemavu. Lakini funza anapoingia ndani ya mwili anakuwa kiroboto. Akipata makao kwenye mwili ndio anageuka anakuwa funza, anaanza kutafuna mwili na mwisho anakata hata kidole. Ndio Biblia inasema chachu kidogo huchachua dongo zima. Na Waswahili wanasema ukimchekea nyani utavuna mabua. Vitu vyovyote vinavyoashiria kwa mbali vina harufu ya kuvunja umoja wetu ni kuvishtukia mapema sana. Na wanaohusika si mnawaita tu, wewe njoo bwana, uone filamu yako hii inaonyesha hapa misalaba inachoma moto, ina maana gani? Uone tamii inaonyesha misikiti inachoma moto hapa, ina maana gani? Kuonyesha Tanzania kuna mahali misikiti wanachoma moto huko watu wanasema haleluya. Misalaba inachoma moto huko watu wanasema takbir, ina maana gani? Kuonyesha tamthilia kama hizi katika nchi yetu. Unafikiria nini? Sasa ninasema amani inatengenezwa. Unaweza leo mkaanza taratibu kabisa kuchezea utulivu wenu. Wakati wowote ulicho nacho ndicho sio cha maana. Ni kama vile umuhimu wa mtu unaonekana siku hayupo. Leo unaweza kuona amani hii na utulivu huu ni kama kitu cha kawaida. Nasema amani hii, utulivu huu, siku ukihama utulivu huu na amani hii, wa Tanzania mtalia na kusaga meno, mtalia na kusaga meno. Tena nawahurumia sana. Si mtakimbilia nchi gani? Mtakuwa wageni wa nani? Wenzetu wa mataifa mengine, wengine katika nchi hii ya maziwa makuu, kwa miaka 50 wamekuwa wazoefu wa mambo ya ukimbizi. Wamezaliwa wamekuta wazazi wao wanakimbia, wamezaliwa wamekuta baba zao na babu zao wanapigana vita. Tangu wampata uhuru, mataifa yao yamekuwa hayana utulivu na amani ya kweli, na wengi nchi zao wanatawala kwa nguvu za kijeshi. Nchi hizi hizi za maziwa makuu, ili waweze kutawala nchi zao na kuziongoza, waweze kuwa na amani, wanatumia nguvu kubwa sana ya kijeshi. Lakini sisi tumezoezwa amani. Wakati mmoja nimetoka hapa na kwenda Mbeya, nilikuwa na wageni wawili wachungaji toka Kenya. Ndio ilikuwa mwaka 97. Wachungaji wenzangu kutoka Kenya, wao wanakwenda Zambia. Baada ya kumaliza semina hapa Dar es Salaam, wakaniomba lift niwaache Mbeya ili waende Tunduma, Makonde waende Zambia. Tukatoka hapa tukafika Kibaha. Pale Kibaha askari traffic wakatusimamisha. Mimi ndio gari nilikuwa dereva mwenyewe mwaka 97. Cha kwanza yule askari alituambia habari za leo. Habari ya asubuhi. Salama pande. Unamkaji baba pande. Salama ndugu. Na safari mnakwenda wapi? Nakwenda Soe, Soe, Soe. Akacheki vitu vyake pale, sawa siendelee. Wale wa Kenya ile jambo likawashtua, lakini hawakusema, wakaliacha moyoni. Hao tukafika Chalinze. Chalinze pale trafiki tena wakatupiga mkono. Tukasimama. Hivi habari safari wa salama bwana. Habari ya kazi bwana mzigo afande, nzuri. Ujifunga mkanda kile. Samahani bwana. Mkanda wa kwanza samahani. Nione leseni yako nikampa yote, sema 97. Pale wale wa Kenya uzalendo ukawashinda, wakasema wa Tanzania. Yaani kweli askari anakamata na kwamba kwenda safari. Wewe unaomba tumeshapoa. Habari ya asubuhi afande. Mnasalimiana haba askari anakwambia kwenda safari. Wa Tanzania. Kule kwao haipo. Haipo. Unaikuta Tanzania tu. Hiyo thawabu ipo katika nchi hii ya mama yangu Tanzania. 98, 99, 99 nikatoka hapa kwenda Nairobi na mtu mmoja wa karibu sana, wale kimtaja wapendi mtaje sasa na nyumbani. Tukafika pale Nairobi, tumefika kwenda Dandora kwa bishop mmoja Mzomba, Pale ameandaa nienda kufanya mkutano wa Azam. Tukachukua matatu kuelekea Dandora. Hatukupata siti. Sasa tunakaribia kuteremka, huyu mwenzangu anawaambia, yeye ndio mara ya kwanza kufika Nairobi kutoka Kenya. Anawaambia wa Kenya, naomba nipite. Amesimama kwa ameshika ile kumi. Naomba nipite. Anafikia hapa Kariakoo, anafikia Dar es Salaam hapa, anafikia Mwanza Nyamagana, anafikia Arusha hapa, naomba nipite. Nikamwambia hapa asemaje hivyo? Hii ndio ilikuwa mwenyeji. Mwenzangu ni mara ya kwanza. Nikamwambia yule Mkenya, hey, ni matatu yao. Hey, songa. Songa huko. Ndio akakwisha, akapita. Nikamwambia ndio Nairobi. Wewe sasa naomba nipite, Dar es Salaam hapa. Tukatoka pale tukaenda, oh, kuna pale stendi pale Nairobi kuna hoteli moja inaitwa ya mtu mmoja kutoka Mombasa. Inaitwa Malindi Hotel. Wanapika chakula cha Kiswahili kama cha Tanzania. Kwa hiyo mimi nikiwa Nairobi nilikuwa napenda kula hapa miaka hii. Nikaingia pale kuagiza chakula saa ile asubuhi. Huyu mwenzangu anaambia yule mhudumu, kaka, nisaidie chai. Kaka, naomba chai. Hayo mawaita sio wanapita. Naomba chai. Nikamwambia hapa tuombe chai, subiri ngoja nikuitie. Hapa sio Magomeni hapa. Au kule kwa Tanzania kule Mwanza au Tabora huko mmekaa tunaomba. Nikamwambia hey! Kuya! Ah! Yule akaja haraka. Chai, chai, haraka haraka haraka. Akaenda haraka, nikamwambia hii ndio Nairobi, hii ndio Kenya. Hii ndio Kenya. Hii mambo naomba chai. Mtu hata mafuta alishangaa wa Kenya. Mtu amewekea mafuta na wewe bana cheri pale. Nisaidie mafuta lita 10 kituoni. Naweka pale, nampa hela, mimi namshukuru. Asante bwana. Unanunua mafuta mtu anakushukuru. Nachosema hiyo ndio Tanzania. Hiyo ndio Tanzania. Ambao unasema mkiivuruga mtalia na kusaga meno. Mimi nina passport hapa. Mtu huyo anayepiga picha hapa Zoom, hii passport yangu hii hata ukinitazama utajua sio mimi. Niliipata mwaka 96. Hii ndio passport yangu ya sasa, nayo sio ya sasa sana, lakini angalau hii ni ya hivi karibuni. Passport hii ilinisaidia, ni passport ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mataifa yote ambayo nimekwenda yanaombwa wanasema mtu kwa wanasema wananiombea kuingia nchi hiyo kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilipoipata nchi ya kwanza kwenda ilikuwa Rwanda, hapa nilikuwa Burundi, hapa niliingia Kongo, hapa nilikuwa Zambia. Nikatoka Zambia nikaingia Malawi, nikaingia Mozambiki. Nikatoka Mozambiki nikarudi Zambia, nikaingia Angola. Nikatoka Angola nikaingia Kenya, kutoka Kenya nikaingia Uganda, tena mmoja mpaka Rwanda kama nyingine. Safari hii naingia Rwanda, Wanyarwanda na Wakongo wanapigana. Kwa mpaka wa Bukavu umefungwa, kabidi nirudi Uganda nipitie mpaka wa Bunagana kule ambapo wanakaa Interahamwe. Mataifa yote haya nimetembea ni mataifa ya vita. Na ukipika ukiona hizi visa zangu za kwao au mataifa haya, nilikuwa napita ile maeneo ya vita. Manono, Kapuro, Pweto, Kalemie kule Rwanda ndio kabisa kabisa. 96 naonyesha maeneo ambayo wa Zimbabwe walikuwa kutetea majeshi ya Zimbabwe walipouawa maeneo ya Kapuro. Ule mlima walipanda vijana kutoka Zimbabwe, wanajeshi walipigwa risasi kama panya. Mavifaru yametapakaa maeneo yale. Ndio nilijua Tanzania ni Geneva iliyoko Afrika. Tanzania ni Jerusalem ya Afrika. Tanzania ni Jerusalem iliyoko Afrika. Nilipita nchi hizi, maeneo haya yenye vita 96 mpaka 98 nilikuwa maeneo haya. Ili kupata afueni kidogo, ndio nikatoka hapa nikaingia Johannesburg.
baada ya kutoka mataifa haya. Angalau hapa ndio nilikuona kuna Afrika. Mataifa haya 18 ya Afrika. Passport ya Jamhuri ya Tanzania. Ndio nikajua nini maana ya Tanzania. Vile ambavyo watu kule wanauana, wanachinjana. Sasa huko mjadala unaendelea. Watu wanasema haki, amani ni tunda la haki. Amani ni tunda la haki. Kama mahala hakuna haki, basi hutapata amani. Nasubutu kusema leo kama mwanazuoni mkuu, sio mkuu, mkubwa katika Afrika, kama kuna wanazuoni wa Biblia Afrika, kama wapo, mimi ndio miongoni mwao. Mungu alininyima kusema bila kufikiri. Mungu alininyima kusema mambo kwa maslahi yangu binafsi. Mungu alininyima kusema bila kumuuliza yeye. Sema nimefikiri, kusema nayo yasema hadharani, sina maslahi binafsi. Nasema baada ya kumwomba Mungu wa Biblia aniongoze kwa kile ambacho nakisema, ili kikolee munyu kipate kuwafaa hao wanaonisikiliza. Kwa sababu kusema huku ni talanta Mungu amekupa. Kusema huku ni kumtumikia Mungu. Biblia inasema nikikutuma uende mahali kuonya watu na ukaacha kuwaonya, wakifa katika uovu huo, damu yao ndaitaka mikononi. Narudia. Biblia kitabu cha Hezekia, Mungu anaambia nabii Hezekia, nikikupa neno uende kumuonya mtenda dhambi mtu na ukaacha kumuonya kwa sababu zozote zile, damu yake ndaitaka mikononi mwako. Lakini ukamuonya akashupaza shingo asikusikilize, utakuwa huna hatia juu ya damu yake. Ninawaonya tena Watanzania kwa makabila yenu na dini zenu, ninawaonya kama aishivyo Bwana wa majeshi, kama aishivyo Mungu wa Biblia, tunzeni amani ya nchi yetu, simamieni amani ya taifa letu. Amani hii imetengenezwa na watu ambao waliishi kabla yetu, lakini walikuwa na mapenzi mema ya taifa hili. Mungu akawatumia kutengeneza amani ya taifa hili. Chonde chonde, msiharibu amani undugu wenu kwa sababu zozote zile, siasa, vyeo, udini, ukabila, elimu, nani kasoma nani hajasoma, yote mlionayo kama vyama vya siasa mnavyo, mvitumie kujenga undugu na umoja wenu. Itikadi mlizonazo mbalimbali mzitumie kujenga umoja na kuimarisha umoja na undugu wenu. Dini zenu mlizonazo kwa majina yake mzitumie kudumisha na kujenga umoja na undugu wenu. Kama umesoma, una elimu kubwa, elimu yako itumie kudumisha amani na umoja wa nchi. Biblia inasema nawaonya ya mbele. Yesu anasema Mathayo 24, nawaonya ya mbele, msisubutu kuvuruga amani ya taifa hili kwa sababu zozote zile, usisubutu. Historia itakuja kukuhukumu na Mungu hatakwisha ulale kwa salama hata ulipe senti ya mwisho. Wewe unayetamani au unatafuta sababu za kuvuruga amani na undugu na mshikamano wa Tanzania.
utalipa hata senti ya mwisho. Yesu anasema utoki humo hata umelipa senti ya mwisho. Sasa kwa sababu wanasema haki ni tunda la amani, mimi nasema hapana mpendwa. Kauli hii inasemwa na wengi sana. Nadhani mimi katika Tanzania nitakuwa ndo mtu wa kwanza, sio Tanzania, duniani nitakuwa ndo mtu wa kwanza kukanusha kwamba si kweli kwamba amani ni tunda la haki. Si kweli hata kidogo. Bahati mbaya naongea Mwafrika Mtanzania nisiye na hela, najua sitasikilizwa. Nilikuwa naongea mzungu toka George Washington kule, toka DC kule, nilikuwa nazungumza toka London Uingereza, mzungu mmoja hivi anasema amani sio tunda la haki moja kwa moja. Ningeeleweka kule sana, ningepigiwa na makofi na ningepewa tunzo ile ya Nobel. Lakini sasa anaongea kabwela moja sitokea wapi huko. Sasa vitu kama hivyo nasema si kweli hata kidogo. Kuna uhusiano mdogo sana kati ya haki na amani. Kufananisha haki na amani ni kuto kuitendea haki amani. Amani jambo kubwa sana, linampita bwana haki mbali sana kwa viwango vyake. Amani jambo kubwa sana. Kuifananisha haki, kusema eti haki ni matunda ya amani, ni kuidhalilisha amani sana. Amani jambo muhimu mno. Hahitaji kuwa na digrii 15, 50, 70 kujua amani ni ya muhimu. Hauhitaji kuwa padri au mchungaji, kama askofu kujua amani ni ya muhimu. Unahitaji akili ya kawaida tu, tena ya kuzaliwa na mama na baba, kujua amani ni jambo la muhimu sana. Sasa mtu maandiko. Maandiko yapo. Kitabu cha Mithali ambacho wengi mnatumia kimakosa. Mnasema Biblia imeandika eti haki huinua taifa, Mithali 14. Haki huinua taifa. Imeandikwa haki huinua taifa, Mithali 14. Na mtawala si haki, haki inuka, taifa ugua. Mnasema hivyo, mnakuwa maandiko. Wanazuoni wote wa Biblia ukiacha hawa wadaja wao waumini tu ambao Biblia wanaisoma wakati wa Christmas. Watu wote ambao Biblia ni kuhubiri, Biblia ni maisha yenu na mmeisoma kinavyobaga. Maana kuna watu wengine Biblia hapo wameisoma tu. Wakati mmoja tulipata mhubiri mmoja hapa, tulikuwa tunahimizwa umuhimu wa kwenda chuo cha Biblia, kwenda Bible school. Mhubiri mmoja amejaa roho kabisa. Hiyo anasema amejaa upako. Akawa anahubiri kitabu cha Mathayo. Mamajusi jamani, walitoka mashariki kwenda kumuona Yesu. Binadamu walikuwa wapi? Yeye anapongea majusi afikiri mijusi. Amekurupuka tu, amechukua kaandiko wa majusi afikiri ni mijusi. Biblia unaposema usikurupuke, usiwe na chuki fulani utakuitumia kwa faida yako au jamii au kundi lako mwiko. Ukisoma King James, Biblia King James Version, King James. Akati Biblia Kiswahili inasema, sababu Biblia hii ina tafsiri iliandikwa Kiebrania, Kiyunani, Kiaramu na kadhalika. Biblia ya Kiswahili haina tafsiri pana zaidi ya maneno mengi kama hii ya King James. Viongozi wote wa dini ya Kikristo wanajua. Hata Biblia ya King James haina upana wa maneno sana kama Biblia ya Kiaramu na Kiyunani. Hata Biblia iliyoandikwa Kiebrania haina tafsiri pana sana kama Biblia iliyoandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Kwa mfano hata Biblia ya kwetu sisi Wahehe na Wanyakyusa ina maneno mazito sana kuliko hata Biblia ya Kiswahili. Kwa mfano Biblia ya Kiswahili, Mafarisayo wanasema Ole wenu Mafarisayo wanafiki, maana mmeondoa ufunguo wa maarifa na ninyi wenyewe hamuingii, na wanaoingia mwachi waingie. Lakini ya Kiswahili ya Kinyakyusa anasema itata. Itata maana yake baba, sio ole. Itata. Watu wa ukanda kule wanajua maana ya itata. Enyi Mafarisayo, misiobi. Haisemi wanafiki, sasa misiobi. Sasa misiobi ni mtu zaidi ya muongo. Usiobi ni unafiki wa ndani sana, lakini ya Kiswahili inasema tu wanafiki. Biblia moja iko hapa nayo ya Kiswahili. Hii ndio inasema, Yesu anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawekwa huru. Na mkaa katika kweli hiyo mtakuwa huru kweli kweli. Nanyi mtakuwa huru. Mtaifahamu kweli nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Lakini nyingine nayo hapa inasema kwenye panorama, inasema mtaifahamu kweli na mkikaa katika ukweli huo mtakuwa huru kweli kweli. Hii inasema mtaifahamu kweli tu afu mtakuwa huru. Hii inasema mtaifahamu kweli, lakini ili mzidi kuwa huru lazima mkae katika huo ukweli, muishi wa ukweli. Wanazuoni wa Biblia mnanielewa, na msitumie madhabahu kupotosha watu kwamba eti haki huinua taifa. Haki inayozungumzwa Mithali 14, soma King James. Biblia King James inasema uadilifu na uchamungu huinua taifa. Mithali ya Kiswahili 14 inasema haki huinua taifa. King James inasema uadilifu na uchamungu huinua taifa. Sio haki. Haki ipi? Haki ipi ambayo haijapitia sheria? Na maandiko yanasema ainukapo mfalme mwenye haki watu furahi. Lakini hii ya King James inasema ainukapo kiongozi wa nchi mwadilifu na mcha Mungu, nchi huinuka, nchi hufurahi. Ainukapo mfalme ndio mwadilifu na mcha Mungu, nchi hufurahi. Sio mfalme mwenye haki, maana haki hutokana na makubaliano ya pamoja ya jamii husika. Leo Wachina kwenye katiba yao, rais wao anatawala mpaka kifo. China hii hachaguliwi tena, ni haki, maana wamekubaliana. Lakini kwetu wa Tanzania kuwa na rais ambaye anatawala mpaka kifo sio haki, maana hatujakubaliana. Yale makubaliano yale ndio yanaitwa sheria au katiba. Na sheria na katiba, tafsiri sahihi ya sheria na katiba tunaipata mahakamani, sio kwenye maandamano, sio kwenye migomo. Mtu akionewa, amefanyiwa mambo nje ya sheria, hajatendewa haki, anakwenda mahakamani kushtaki kwa mujibu wa sheria, sio kwa mujibu wa kufanya fujo na vurugu. Kwa mujibu wa sheria. Mataifa mengine kule kuna watu wanaandamana, wanadai haki, wanadai haki, wanawake wanadai haki kwenye mataifa yao. Hata Tanzania hapo kuna ishaanza haki ya wanawake na wanawake kuoana, ni haki, ndio haki ambayo inaandikwa katika Biblia kwamba taifa, haki huinua taifa, ndio haki ya wanawake kuoana. Ya mtu anaandamana anataka aolewe na mwanamke mwenzake, au mtu anaandamana anataka awe analautiwa na wanaume wenzake, wale mashoga, anaandamana anadai haki ya kulautiwa. Ndio haki ambayo Biblia inaiandika hapa, ndio haki ambayo maandiko yanaandika hapa kwamba eti haki huinua taifa, ndio hii ya wanaume kudai kulawitiwa, ndio haki inaandikwa hapa? Hapana, haki inayoandikwa kitabu cha Mithali 14 ni uadilifu na uchamungu. Kama wengine wanapanga mipango baada ya uchaguzi kuisha, Watadai haki kwa kuvuruga amani. Ndio haki inaandikwa hapa. Kwa mtadai haki hata kuvuruga amani ya nchi yenu. Huyu anayedai haki ya kulawitiwa na huyu anayedai haki ya kuvuruga amani ya nchi yake si lao moja tu. Huyu anadai haki ya kuolewa na mwanamke mwenzake, kusagana, si lao moja tu. Na anayeandamana, anayevuruga nchi yake. Haki huzaliwa na makubaliano ya pamoja, mazungumzo ya pamoja. Yale mazungumzo ya pamoja yale ndio mnayatungia sheria. Haliwi jambo rera tu shagara bagara. Kwa mtu ukiamka asubuhi ndio tukafanya chochote kinadai haki. Hapana. Biblia inasema kanisa, yani maisha ni nguzo ya Mungu aliye hai. Watu waishi kwa utaratibu. Utaratibu ambao mnautungia sheria. Kwamba ukifika mahala ukaona umeonewa, usifanye fujo. Maana hekima maana yake ni kutatua tatizo bila kuzalisha tatizo lingine. Huwezi kusahihisha makosa kwa kufanya makosa. Haiwezekani. Kwamba sawa tumenyimwa haki, lakini hatuwezi kufanya makosa kuvunja sheria, tukavunja sheria. Maana ukivunja sheria utasababisha matatizo. Hekima itakutuma kwamba hujatendewa haki, lakini utaratibu wa maisha yenu mliokubaliana ni kufuata sheria. Hiyo haki uidai kwa utaratibu huu. Hiyo haki idai kwa utaratibu huu. Hasa vijana ndio nasema, nini vijana? Nielewe sana. Mimi ni mzee wenu. Kama ni mchungaji wenu. Mimi ni askofu wenu. Kama sio mchungaji wako, ni mchungaji wa pengine mama yako au baba yako au jirani yako. Nimekuwa kiongozi wa kiroho miaka sasa inakaribia 40. Katika mambo ya umoja na utulivu katika nchi nimesaidia sana. Hata miaka ya nyuma wakati mnamtukana matusi na zungumza habari za umoja, si mlimtukana. Nikasema najipendekeza kwa viongozi. Lakini matokeo si mmeona leo mnakaa kwa amani. Kuna mambo katika nchi nimekusaidia mimi. Mpaka viongozi wakubwa wa kitaifa walipa mkono wa shirika, wale wa awamu ya 4. Walipa mkono wa asante kwa mzee wako, nakushukuru sana. Umetusaidia mno. Leo yale mambo ambayo mmeamua kuyatekeleza miaka 7 iliyopita, hapa palikuwa hakuna Tanzania. Palikuwa hapa pana Somalia au pana Bangi, pana Afrika nyingine ya kati. Leo kwenye kumbukumbu zangu ambayo mlikuwa mnanitukana. Lakini leo mnafurahia amani, mnaishi ile hekima ambayo nilisema miaka 7 iliyopita. Kwa mkichukua maamuzi haya mtaharibu nchi. Na mimi nina moyo mgumu kama na moyo mgumu kama jiwe. Unasikia hapo, usipo anaongea mtu wangu nakubaliana. Mtu wangu hapendi kabisa niongee mambo hayo. Sasa nakusaidia usiacha tu, wewe hubiri tu injili yako. Hata hii ni injili pia. Nitahubiri injili wapi kama nchi haina amani? Hakuna injili mataifa ambayo hakuna amani. Unapata huruma sana. Unaona kule wanani wale wa Syria wanakimbilia Iraq na Uturuki. Wakati kule Uturuki kule kuna shida ya wale wanani wanaitwa wale, kuna kabila moja kule wanani wale. Yaani kuna shida kule. Sasa waende wapi? Huku kwao Syria kuna shida. Uturuki kuna maeneo kuna shida. Iraki kuna shida. Wanakaa kwa watu kama 300 na watoto wachanga wana sokoni. Pale kuna injili pale utahubiri dada kusudi. Tunahubiri injili kwa sababu nchi ina amani. Tunakwenda sokoni kwa sababu nchi ina amani. Sasa tunasema hekima ni kutatua tatizo. Sijatendewa haki. Sasa nifanyaje nipate haki yangu bila kusababisha matatizo? Taratibu ambao mmekubaliana na wenzako na jamii husika. Maana ukifanya fujo watatokea walemavu, watapigwa, maduka yatavunjwa, vyoo magari vitavunjwa. Mahali penye fujo pale pale hakuna usalama zaidi wa mali za watu. Mle mle wataingia vibaka, wataanza kupora redio za watu. Msifanye fujo. Msitie aibu taifa letu. Msiharibu sifa nzuri ya taifa letu. Msifanye hivyo. Nawasihi sana. Nawapigia magoti wa Tanzania wote kwa dini zao, umri wenu, makabila yenu. Msifanye hivyo. Chonde chonde, na Mungu awasaidie.
Na Mungu awasaidie. Baada ya uchaguzi na kabla ya uchaguzi Jumatano, msifanye fujo. Na ninawaomba sana wanasiasa. Mimi hakuna mtu namchukia kwa sababu ya chama chake. Sijaumbwa hivyo, sina hulka ya kuchukia watu. Kwanza mimi ni chief. Mimi natoka ukoo wa machifu, mimi ni Mwasandube. Babu yangu alikuwa anaitwa Chief Thomas Mwasandube. Amezikwa pia mjini pale. Alikufa mwaka 93. Mimi natoka ukoo wa wacha Mungu. Hizi dini ninazojivunia hapa kwa Kiukweli zilianzia nyumbani kwa babangu, kwa babu yangu. Wamishonari wale wa kwanza wote wale wamezikwa kwenye ardhi ya pale kwetu Mwakaleli. Mwenye naitwa Mwantembe wa Misioni, wa Misioni. Maana kwetu ndio miongoni mwa miji ambao ulianzia Luteni ni pale kwetu Mwakaleli. Ndio amezikwa Mwakapala pale. Ana nyumba za Wajerumani mpaka leo zipo. Kwa tunatoka familia ya wacha Mungu. Tangu asili yetu tu ni wacha Mungu. Sisi ni Waprotestanti. Zaidi mimi ni Chief Mwasandube. Sidanganyi watu hata kidogo. Siwezi kuchukia mtu sababu ya chama chake. Ila nasema tu kwamba bwana, mimi na watoto. Na watoto wengine wakubwa, wengine wadogo. Ndio mwanangu mdogo nampenda sana, ana miaka 10 na kitu. Ndio mdogo. Au mjukuu wangu Abigail, nampenda sana. Akasema babu, naomba gari niendeshe. Si mnyimi kwamba namchukia, nasema bado wakati huwezi kuendesha gari hili. Kwa nikikuangalia nasema ndugu yangu wewe urais bado huwezi. Sio nakuchukia kwamba urais wewe bado huwezi. Hujai machoni kuwa rais wa nchi yetu. Sijamtaja mtu chonde chonde. Nasema tu kwa ujumla wako kwamba chama hiki bado kiishie kuwa na madiwani tu. Lakini chama hiki kukabidhi nchi bado. Sio chuki. Siwezi kumpa Abigaili gari aendeshe. Simchukii. Akiniomba pipi nitampa. Akiniomba nini biskuti nitampa. Kwa sababu daftari limeisha nitamnunulia. Lakini babu naomba niendeshe gari yako. Hapana. Hata ana baskeli pale. Akiamua kucheza kule, naomba usiende kule mbali. Najua bado hana uwezo wa kule. Sio namchukia. Kwa watu wazima wanaangalia hiki chama kinaweza kutuongoza. Huyu anaweza kuwa amiri jeshi mkuu wa taifa, chief commander huyu. Anaweza kuwa chief commander huyu, kwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote huyu. Mungu anakuona bado hutoshi. Bado hujai machoni. Sasa bado sio chuki. Ni dhambi kumchukia mtu kwa sababu ya siasa. Sababu itikadi zenu tofauti ukamchukia, dhambi sana. Dhambi sana. Na wasihi sana. Tunzeni amani. Tafuta haki nchi ikiharibika. Afu mkasema sasa tunataka haki. Ndugu yangu, kule Sudani Kusini kila mtu anajua. Yule jamaa na makamu wa rais wakagombana, wakatumia ukabila wao, wakagawa jeshi. Wakapigana wewe. Mwisho walisema nini? Walisema turudi kwenye meza ya mazungumzo tutafute amani. Nchi zote duniani kote wanapigana kwanza wewe. Mwisho jamani, turudi kwenye meza ya mazungumzo. Mazungumzo ya amani. Vurugu, vita haihitaji amani wala hakuna haki. Mimi nimekaa Kongo, nimeonyesha passport hii. Kule hakuna sheria. Labda sasa hivi na sasa hivi kule kule juu kule Kinshasa au Lubumbashi, lakini maeneo mengine huku hakuna kule. Nisikia kwambia wewe una nini? Una samaki. Wenyewe wanataka migibuka. Shusha. Ana bunduki hapa. Kule wenye bunduki ndio wanakula. Anasema wewe leta samaki hapa. Weka pale. Hiyo nini? Unga weka pale. Hayo mafuta weka pale. Ah, nenda. Huwezi kudai haki Kongo wala Somalia kule. Tunadai haki wakati wa amani. Mkivuruga amani ya nchi utadai haki wapi sasa? Mwenye kisu kali ndio anakula nyama, mwenye nguvu ndio anakula atatawala. Haki tunadai wakati.